Hello, mambo vipi Burundi? Kama kawa ni ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV kwenye kipindi chako cha You Know About Movie pamoja na Mr. T Tambwe. Karibu yangu naye mwanadada ambaye anazidi kufanya vizuri sana na tutaweza kuzungumza naye kutokana na kazi yake ya comedy ambayo anajishughulisha siku baada ya siku. Basi la kufanya ni ili usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, pata kuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata notification zote. Na nyuma kamera ninaye Mr. King Epimax. Karibu sana. Yes, kama nilivyokuambia ni naye mwanadada hapa ambaye anaitwa kwa jina la CC. Yes, na video zake zinazidi kutrend mitandaoni, haswa haswa kwa upande kama jinsi nilivyokuambia tasnia ya filamu nchini Burundi, tasnia imejigawa kwa upande watu wamegawa mara pili. Kuna filamu, kuna watu wanacheza filamu serious na kuna watu wanatengeneza comedy. Kwa dada huyu anatengeneza comedy vizuri na anajitahidi sana kwa kusukuma kazi zake. CC, mambo vipi?
Poa.
Tunatazama kidogo kamera. Vizuri sana. Yule ni Kigingi. Kigingi anachagua watu wawili. Anahitaji Gasore na anahitaji na Popompo. Hebu niambie ukweli. Tunamwacha nani?
Uyo
Tunamwacha, yani tuna mmoja kati ya wale wawili. Kigingi anahitaji mmoja. Mmoja lazima tumfukuze.
mmoja lazima tumfukuze. Tunamfukuza yule yule.
Nani?
Ah, Gasore.
Kuna Popompo na Gasore.
Sawa, Gasore tunamwacha, anampeleka Pompompo.
Hebu tuambie Gasore vipi? Gasore vipi? Tumwache Gasore kwa nini?
So ni kubera biravana harya umuntu wese afise goût yiwe mu buzima ya kandi afise uwumuryohera sa ndashobora kuba nezerezwa n'ivyo Pompompo akora par rapport y'ivyo Gasore akora ya
Vizuri sana. Popompo inamaanisha kwamba ndo yaani wa kwanza ambao unamkubali kwenye comedy hapa nchini Burundi.
King of Comedy Burundi ya.
Popompo. Au kuna siri kubwa hapo kati? Kwa sababu tunasikia Gasore anatembea sana.
Asi nini?
Gasore tunasikia anatembea sana.
So afise atemberera, uravyumva, ni nkuko so Mr Pompompo nawe afise aho yoshika Gasore atoshika ya.
Vizuri sana. Au ni kwa sababu unafanya kazi na Mr. Pompompo ndo kwa sababu labda tuingie kikazi, yani kitalent kabisa.
Yani kikweli anaweza, yani mtu na sifa zake ya.
Yes, Mr. Pompompo popote ulipo, kama unafuata interview, mwanangu angusha comment, kisha Mr. Gasore, na kama nao umesikia angusha comment, kisha uangalie ni kitu gani ambacho unatakiwa uongeze ili uweze kumfurahisha Sisi, kwa sababu naye Sisi yupo kwenye career ya comedy na ni mwanadada ambaye anazidi kujitahidi sana. Basi tukirudi na kuingia kwenye kazi zetu hizi, hebu tuambie ni changamoto zipi sasa umekutana nazo, kwa sababu baada kidogo ya kutazama kwenye Bujumbura TV, sijui kama ni Bujumbura TV, Burundi TV. Ya Burundi TV.
Burundi TV.
Kwa sasa tumeona upo kwenye channel nyingine hivi ambayo labda jina lake tutalitaja kidogo. Vipi ilikuwaje? Ni changamoto zipi ambazo mlikutana nazo?
Sijaelewa swali lako vizuri.
Ni kwamba ili mtoke Burundi TV hadi mfike kwenye sijui TV nyingine inaitwaje kwanza?
Rukundo TV.
Roya, kufika kwenye Rukundo TV. Kwa hiyo ilikuwaje hadi mtoke Burundi TV na mwende Rukundo TV?
So unajua ushobora kubana n'umuntu mu rugo iwiwe atagukeneye, lakini kusema utoke akashindwa. Rero uwo muntu mu gihe wamaze kubona ko atagukeneye n'ivyo akora, ushobora kubona ko yakwirukanye atakubwiye ati genda sa.
Yeah. Ndio sababu labda. Au kuna yale matatizo kwa sababu inatokea muda mwingine. Kwanza Burundi TV kama sijasahau ni TV ya Kook K. Kwanza Kook K unamwongeleaje kutokana na vile ulivyotumika naye?
Ah, namwongelea tu vizuri, yupo sawa.
Ingelikuwa ni vizuri tu tusifichane yani. Ingelikuwa ni vizuri usingelitoka Burundi TV.
Ah, niliamua. Yeah.
Uliamua. Lakini kuna sababu.
Yeah, kuna sababu.
Labda kwa shabiki zako wameshangazwa sana na hilo swala kuona kwamba waliona kazi zako nyingi sana Burundi TV na mara moja pap ikawa imekatika na tumeanza kuona Rukundo TV.
Kwa wanasema hivi imisi irasa ariko ntingana sa. Oh, nimbi no musi nshobora kuba ndi muri Burundi TV ntibisigura ko nzogumayo nsazireyo canke n'ibindi sinzi. Ariko turashobora guhindura bivanye nuko tuvyiyumvamwo canke tubishaka canke meme n'amafaranga.
Yeah. Hapo ndo nilikuwa nataka tugusie sasa kwa sababu pesa ndio chanzo. Yaani tuzungumze tu kweli kwamba Burundi TV ni pesa.
Yeah, no.
Hamna pesa. Tunaonekana wazi.
Kidogo.
Yes, vizuri sana na tunazidi sana kuona kazi zako zinavyozidi kwenda. Na tukitoka kidogo kwa upande wa nyinyi waigizaji, tunaingia kwa upande wa washabiki. Kuna vile washabiki wanalalamika sana kwamba wacheza comedy wa Burundi wanashindwa kujielewa. Kwa nini wanashindwa kujielewa? Yaani mnakuwa mkifanya comedy ambazo kwa upande mwingine kama vile niliwahi kutana na shabiki mmoja wa msanii wa comedy, labda nimfiche huyu msanii, nimweke tu, nimhifadhi kapuni. Wakasema kwamba yule comedian anafanya fujo tu, hajui kucheza comedy, ni fujo, analalamika sana kwenye sini. Unaona? Kwa nini sasa inatokea shabiki zenu kuanza kulalamika kiasi hicho? Inatokana na nini katika uandaji wenu wa comedy?
Yani kimoja ndaweza nikasema ni huwa mtu hawezi kapendwa na watu wote.
Yeah.
Unasikia? Ino musi je nshobora kuba no kina mvuga neza canke nabi. Kukuntu je ndiko ndavuga uriya akavyumva neza, n'uwundi akavyumva nabi bivanye n'ukuntu so ntanyiyumvamwo, ntankunda, afise abakunda.
Yeah.
Mais hariho n'abandi ishobora ukuntu uvuga kose mu bisanzwe barabinezererwa bavuga ah yeah.
Kabisa. Okay, ni vizuri zaidi. Na kutokana na hilo, je, ni mafunzo gani sasa ambayo mnaendelea mnajifunza kwa kuinua comedy ya Burundi? Kwa sababu nikijaribu kuangalia comedy za East Africa na kuja kujikutana kwamba kuna nchi mbili ambazo zimepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma tuliona comedy za Timamu TV kama za wakina Ibitoki, wakina sijui Bwana Mjeshi. Kwa saizi Bwana Mjeshi anaanza kusemea Umarekani. Wanakuwa wanafanya movie ambazo zipo serious sana. Kwa hiyo mimi nikajiuliza kwa nini sasa Burundi hakuna hata comedian mmoja ambaye ameshatoka hapa kwenda kufanya kazi nchi jirani. Inatokana na nini sasa?
Yeah, yani siku zipo na nafikiri tutaenda tu.
Inamaanisha Rukundo TV tayari umeshawaandalia.
Yeah.
Vizuri sana. Na vipi, hebu tuambie kidogo. Siku hizi tunaona kama vile mambo sio mabaya, mambo ni mazuri kuliko jana sana, yani kabisa hela ya Rukundo TV jamani.
Sana. Ni hela.
Hebu tuambie mkataba uko vipi? Ni nyumba na gari au kwa sababu tumeona mabadiliko toka utoke Burundi TV kwa saizi tumeona mambo yamekuwa mazuri. Yani hata kwa mguu tena watu kuoni mitaani. Hebu tuambie.
Yani iyo uhinduye ibintu, sivyo? Cyangwa iyo uhinduye aho waba ukagenda ahandi, il faut ko uhindura n'imico yaho, sivyo? Imico uba wari ufise hariya anye si yo utwara ino. Ushobora kuba hari hariya mu bintu nyene vya fake, ino ugashikira muri vyiza. Ego.
Hebu tuambie toka utoke Burundi TV. Kwa hiyo Burundi TV kwa sasa umeonaje?
Toka nitoke Burundi TV.
Yeah. Kwa sababu tunaona kama vile views zote umezihamisha Rukundo TV, si kweli?
Yeah.
Na wa subscribe na wao hata Burundi TV tayari wameshaanza wanahama huko.
Okay, mu bisanzwe abantu nimba badukunda ntibashobora kuguma muri Burundi TV, il faut ko badukurikira iyo tuja hose. Ariko sishatse kuvuga yuko bashobora kuva muri Burundi TV. Oya. Okay, nakubwiye ko umuntu adakundwa na bose, ariko badukunda niyo tuzoja hehe turi kumwe tu. Yeah.
Hebu hivi ukitazama vizuri hauoni kwamba kama na Rukundo TV ndio inaweza kuja kuwasaliti kama jinsi Burundi TV ilivyowasaliti?
So abantu ntibama arabizigirwa kuri bagenzi babo, sivyo? Ariko ntavyo niteze kuri Rukundo TV. Ariko nivyashika so tuzovyakira nkuko bizoba vyabaye.
Na ni vipi sasa mnaanza kujiandaa kutokana na hayo yote mafunzo ambayo mnazidi kuyapata? Watu wanawadharau kwa wanawatumikisha, kisha mwisho wa siku wanawadharau, wengine wanawatumia, mwisho wa siku wanashindwa kuwapa hela yenu. Kwa hiyo mnajifunza nini sasa siku za mbele ili muweze kubadilisha kazi zenu?
So unajua watu wote huwa sio waaminifu.
Yeah.
Ni kwizerana ariko si kurenza urugero. Nimba ino munsi wobanye neza n'umuntu, ejo birashika akaguhinduka, sivyo? Akaguhinduka.
Yeah.
Rero ibifoko ntituri abana bato, turaciye ubwenge. Dushobora kubona ukuntu dushobora kuvyitwaramo natwe ubwacu. Yego.
Yeah, tukitoka kwa sababu mimi napenda sana masuala ya kizushi. Look yako inavyokuonesha, look ninavyokutazama ni kama vile mwanamuziki fulani hivyo hapa Burundi. Mwanamuziki fulani hapa Burundi kwa look.
Mwanamuziki nani?
Yeah, mwanamuziki wa kike. Hebu kwanza tuambie ni mwanamuziki yupi wa kike ambao unamkubali sana nchini kwetu Burundi?
Mwanamuziki.
Yeah. Na ukikutana naye unaweza ukajisikia una enjoy maisha.
Hakuna.
Hakuna. Mbona look yako kama vile inafanana na msichana fulani hivi, Natasha, sijui kama Natasha kama Shan Queen, eh?
Msichana sisi nani?
Naona unazungumziaje? Wao ndio chanzo cha muziki kuharibika.
Ah, yeah, yani ninawapa respect kwenye kazi yao, lakini sijamaanisha kama
Au wapendi kabisa?
Ye nawapenda lakini sino kwiyumvira ngo mbonane nabo canke ngo mbonanye na naka nonezerwa, ah no.
Yani upo tofauti kabisa.
Oya. Ndabibona nk'ibisanzwe nkuko mbona ibindi.
Serious.
Yeah.
Na ustar wako na wao.
Si mamoja. Yeye ni wanamuziki na mimi ni mwanafilamu, mwana comedy.
Lakini nyote mastar.
Nafikiri.
Basi vizuri sana. Tunashukuru sana. Unajua tukienda kwa upande wa comedy lazima mwanze kujenga misingi ya heshima. Kama vile channel nyingi zinawachezea nyinyi wasanii na mwisho wa siku wanakuja kwa dharau, ni kutokana labda na vile waigizaji nyinyi mnavyojichukulia mbele yao, yani mnawaona kama wao ndo wao na bila wao nyinyi hamfanyi nini? Hamtoki. Kwa hiyo lazima kiupande wangu ya unajua nini?
Hatutoki kivipi? Hatutoki.
Unajua kuna mtu anaweza kafikiria kwamba unajua mimi kama sikutumika hapa labda jina langu halitokwenda. Na unajua msanii kama hatumiki lazima kabisa jina huwa linakuwa lazima. Lakini vile unavyotumika na ndio jina linavyozidi kuwa linasonga mbele. Kwa hiyo waigizaji wa comedy mnatakiwa mjiweke kwa hiyo nafasi. Kwa hiyo kusema kwamba lazima mjiamini nyinyi kama nyinyi kama mnaweza.
Yani kiukweli sisi tunaweza, tunajiamini. Kandi n'ivyo dutanga nizere ko abantu benshi barabikunda cyane ko dutanga impanuro. So ari abantu benshi bibaza ko comedy ari ibintu bitwenza gusa canke ari ibindi bintu nyene, sivyo? Ariko siko biri. Abantu mukunda kureba comedy z'iwacu, ndibaza ko harimo inyigisho nyinshi cyane. Yeah.
Kuna methali moja inasema kwamba ukiolewa na mchekeshaji haimaanishi kwamba ndoa yako itakuwa ya kuchekesha kila siku.
Kwa hiyo inamaanisha nini?
Nataka kuuliza hivi sasa. Je, unafikiriaje mpenzi wako mkiwa naye akisha anakuona kwenye vitu kama vile makomedy nini? Anachukulia kama una akili timamu au ndo mnakuwaga serious sana?
Yaani yeye anachukulia kama kazi ni kazi ya.
Na mkiwa pamoja huwezi kuweka vile vitu vya kuchekesha chekesha nini kama unavyofanya na POPOMPO?
Ah, ikibidi tu, lakini huwa mara mingi nakuanga seriously.
Serious sana. Vizuri sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru, labda unaweza ukatoa, nikupe sekunde fulani uweze kutoa shauri kwa comedian wote ambao wanazidi kuharibu comedy ya Burundi.
So ico nohanura abantu bari muri game ya comedy mu Burundi. So batahure kwanza ko ari akazi, bagakunde kuko karashobora kubaviramwo ubuzima bwabo ejo. Ntibafinate n'akazi, so novuga ko gahemba mu bisanzwe. Ego, kandi babone yuko bakwiye gutanga inyigisho mu bantu, nabo bagakuraho icigwa kuri bo. Ya, kuko urashobora gukina ikintu, sivyo, ukibaza kuri kurakina, kumbe uhanuye mugenzi wawe ari muri kiriya kintu hariya anya. Ya.
Basi tunashukuru sana kwa ndani ya mjengo. Labda tucheke pamoja kidogo. Tucheke pamoja kidogo kwa swali hili. Mara ya mwisho wewe kumtongoza mwanaume akakukataa ilikuwa ni lini?
Nani mimi? Hata siwezi kumtongoza mwanaume, Mungu wangu.
Hawezi kumtongoza.
Siwezi mtongoza.
Na mara ya mwisho wewe mwanaume kukutongoza na ukamkataa ilikuwa lini? Ukamkataa ukamwambia
Mbona mimi nashinda na yaani nashinda na wakata.
kila siku. Yaani hapa tu kabla hujaja interview ulikumekataa mmoja. Pole sana bro. Amekukataa leo lakini imani hata kukubali tu. Wewe endeleza, sawekeze hela, si hela.
Siwezi mkubali.
Awekeze hela.
Hela. Wakati mimi nina hela.
No love no money.
Hela haziwezi Acha hivyo.
No money no love. Yes, vizuri sana, tunashukuru sana kwa wafuatiliaji wote wa kipindi chetu cha Know About Movie na mjengo mzima wa Indundi TV, na nilikuwa naye CC Cynthia, mmoja kati ya waigizaji wazuri sana wa comedy nchini Burundi. Basi neno moja kwa Indundi TV.
So icambere ndashimiye cyane Indundi TV kuko n'abantu bitaho cyane gukurikirana abantu bari muri game ya film Burundi canke comedy. So tugerageje kuraba si sama channel menshi akurikirana ibintu vy'abakinyi b'amafilme ndundi, usanga bigira mu miziki hariya, usanga bagenda mu bindi hariya anya, ariko mwebwe muratwitaho cyane, so thank you so much.
Yes. Kama kawaida basi tunashukuru. Usikose kusubscribe tena, na imani siku nyingine utaweza kumuona, na ikiwa unataka kazi zake uende Rukundo TV utaona comedy zake nyingi sana akiwa ana perform. Asante sana, tunashukuru.
Okay, mutibagiye no kuja kuri Rukundo TV Burundi mukurikirana ibikorwa vyacu.
Sasa nimekuwa nimeshawaambia jamani.
Navyo mumvishije. Okay.
Waambie basi.
Ntimwibagire kugira subscribe na comment na share kuri Rukundo TV Burundi hamwe no kuri Indundi TV.
TV, yes.
Bye.